Zamaradi si ndio Mungu eh? Mungu wale watumishi. Sasa kama yeye ndio Mungu, ni kwa ajili ya Mungu, Mungu wao ambaye ni Zamaradi. Tunafanya kiupande wetu kwa sababu tuko na Mungu wetu. Ameshavua mask waliomiss kupumua. Swala la uhai wao Bwana Mungu ndo anajua. Pale wamekosea wanapaswa kutambua, kupiga goti kutubu, Mungu wetu kumtambua. Hivi ni popo kweli, pengine mipango tata. Mmoja ale yeye, wengine wapige kwata. Pigwa chapa ama mwisho wa dunia, ndo maana dunia tata. Watu wanapiga goti, wengine wanapiga umbea, wale wanapiga pombe naona kama wanakosea. Wale wanampinga Kristo pale atakapotokea, na hapo punde Mungu wetu ndipo atakaporejea. Waimbaji wa singeli pia wapo. Yes, na wanafanya vizuri.
Na mchungaji kabariki kabisa kwamba hivi ni vipawa vya Mungu.
Yes, ni vipawa kabisa ambavyo vimetengenezwa kupitia Ufufuo na Uzima, na watu wanafanya vizuri na watu wanabarikiwa, watu wa Uswahilini wanacheza masingeli ya Mungu kule. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena leo tupo na Jango Mlokole, na Jango atafunguka mambo mengi sana, lakini kiufupi tu kwamba Jango anasali au ni muumini wa kanisa la Askofu Gwajima, na leo tu kama tunavyoona hapa mazingira ya Askofu Gwajima, jinsi kanisa lake lilivyo, jinsi wanakwaya, jinsi tunajua jinsi wanapokuwa, lakini leo kuna utofauti kidogo ambao tumekutana nao na Jango ambaye anajiita Jango Mlokole. Uimbaji wake ni tofauti na hip hop. Hip hop tunayojua sisi kina FDQ, kina FDQ tunawafahamu wana hip hop wengi sana ambao wanafanya, lakini tofauti ipo kwa Jango Mlokole ambaye anasali kwa Askofu Gwajima. Hii kitu imepitishwaje kwenye kanisa hili ambalo tunalifahamu kanisa kubwa sana Tanzania? Jango, tuambie vizuri zaidi kiundani. Kwanza unaweza kujitambulisha.
Okay, mimi naitwa Jango Mlokole, nafanya muziki wa gospel hip hop kwa style ya kurap. So mziki wetu wa hip hop Baba Askofu anausupport vizuri sana hapa kanisani, na mimi siko peke yangu, wapo waimbaji wengi sana tofauti wanaofanya hip hop. Na mbali ya hip hop, wapo wasanii wengi zaidi wanaofanya taarabu, vitu vingi tofauti, ila kwa sasa tunazungumzia hip hop. Kwa hiyo mziki wa hip hop mimi naufanya ili wale vijana wapate kwanza huu mziki ni mziki kama ni mziki ambao ulikuwa haupo. Mziki wa gospel hip hop ni mziki ambao haupo kabisa kwenye ramani ya mziki. Kama ilivyokuwa inajulikana kwamba nyimbo za injili nyingi za kina Rose Muhando, za kina Christina Shusho, Joel Lwaga, wale wote wanaimba. Je, kwenye hip hop ipo nani? Hamna waimbaji wa hip hop wanaofanya vizuri. Basi ndio tumekuja sisi, tunapambana kupitia support ya baba yetu Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima, Mheshimiwa Josephat Gwajima, atupa support na sisi tunaupushu mziki kwa vipaji vyetu ambavyo tulivyo navyo. Mungu anaishi ndani ya vipawa na watu watapata ubarikiwa kupitia vipawa vyetu.
Watu labda watakuwa wanajiuliza labda kuna kifungu gani au kuna sehemu gani imeandikwa labda style ya uimbaji itakuwa ni uimbaji huu, na style labda watu ambao mcha Mungu na wana hofu ya Mungu watakuwa wanaimba kwa style hii. Kuna sehemu hivi kuna kifungu hicho?
Kifungo kipo, isipokuwa nimesahau kidogo, ila Biblia inasema msifu Mungu kwa staili yoyote, isipokuwa nyimbo zako ziwe ni mapenzi ya kumpendeza Mungu. Mfano Mfalme Zakayo alimsifu Mungu mpaka nguo zikaanguka, ila yeye hakujali, akaendelea kusifu tu. Hii inaonyesha ni ishara jinsi gani tunatakiwa tuendelee kumsifu Mungu wetu. Na nyakati za dunia zinabadilika, kwa hiyo na muziki unatakiwa ubadilike. Yes, na sisi ndio tunabadilika, tunaendana na wakati uliopo ili kupitia wale vijana ambao wanabadilika nao wapate kubarikiwa kutokana na nyakati vile zinabadilika. Yes.
Okay, umetuambia hapa kuna uimbaji style tofauti tofauti. Kuna hadi waimba singeli nasikia wapo kwenye kanisa la Askofu Gwajima.
Yes, waimbaji wa singeli pia wapo. Yes, na wanafanya vizuri.
Na mchungaji kabariki kabisa kwamba hivi ni vipawa vya Mungu.
Yes, ni vipawa kabisa ambavyo vimetengenezwa kupitia Ufufuo na Uzima, na watu wanafanya vizuri na watu wanabarikiwa, watu wa Uswahilini wanacheza masingeli ya Mungu kule. Yeah.
Okay, labda tuambie kiundani zaidi mapokeo yako vipi? Mapokeo ya nyimbo ambayo unaifanya ya hip hop na labda nyimbo ambazo zinachezwa au za singeli katika kanisa, mapokeo yake yako vipi?
Mimi kwa nyimbo zangu ninazofanya za hip hop mapokeo ni mazuri, nashukuru Mungu. All Station TV wana support vizuri, nyimbo zinachezwa kutokana na ubora wa mashairi na audio ilivyotengenezwa na video pia kwenye digital platform YouTube, nyimbo zinafanya vizuri. Kwa hiyo mapokeo yameweza kuwa ni mazuri. So hiyo ni nyimbo ya pili ambayo nimeachia, inaitwa Mateka. Nakwambia usiishi kama mateka. So nyimbo nyingine zipo ambazo tunasubiri tu wakati huu upite tuweze kuachia vitu vingine.
Yes, kwa tumejipanga kwenye game ya hip hop.
Kwa hiyo kwenye makanisa kama haya ya ufufuo na uzima ambayo yanasemekana, tuliona kuna clip ambazo zilizagaa kabisa, zilisambaa za Mfalme Zamaradi, kama ushawahi kumsikia. Baadhi ya waumini wake wanaimba nyimbo za kama maudhui ya Bongo Flava, wakawa na wameona kitendo cha ajabu sana kwamba mchungaji wao naye anacheza zile staili za kama Bongo Flava. Kwa upande wenu hiyo ipoje kwa maudhui yale ambayo tuliona kwa Mfalme Zamaradi?
Ujue wale mimi siwezi nikawasemea sana. Siwezi nikawasemea sana kwa sababu hizi imani kila mtu ana imani yake. Inawezekana imani zao kule Mwanza wao zinawatuma wafanye vile kimpango wao, kwa sababu wao na Mungu wao wanajua wao. Kwa sababu yule Mungu wao ni Zamaradi. Zamaradi si ndio Mungu eh? Mungu wale watumishi. Sasa kama yeye ndio Mungu, sasa nadhani zile style wanazofanya wao ni kwa ajili ya Mungu wao ambaye ni Zamaradi. Kwa hiyo sitaki kuwaingilia sana. Sisi tunafanya kiupande wetu kwa sababu tuko na Mungu wetu wa juu mbinguni. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna miungu ambao ni tofauti tofauti, watu ambao wanawaimbia. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanamuimbia Zamaradi.
Ndio Mungu wao kutokana na kauli za huyo Zamaradi mwenyewe. Mungu ambaye kapita gerezani. Of course tunamuombea sana apate kubadilika. Vitu ambavyo wanafanya havipendezi jamii, havipendezi katika jamii ambayo inaishi. Hata sisi pia tunakuwa tupende vitu kama vile. Sisi tunachojua Mungu wetu ni mmoja tu. Sasa akitokea mtu anakuambia sijui Mungu wa Tabata, Mungu wa wapi, sio miungu.
Okay, tunajua mtumishi au mchungaji wenu na Gwajima, Askofu Gwajima, tunajua ni mtu ambaye hakai na kitu moyoni. Hili swala hatujalisikia amelizungumzia. Kwa upande wenu labda kanisani alishazungumzia kuhusiana na mambo yaliyotokea kwa askofu nani Mfalme Zamaradi Zumaridi.
Of course baba askofu sijamsikia akizungumzia kwa sababu saizi baba askofu yuko busy mikoani kutengeneza mega church. Tunazunguka mikoani kule kwa ajili ya mikutano ambayo inaendelea. Kwa hiyo anakuwepo mara moja sana katika ibada za Jumapili, tofauti na vile tulimzoea. Kama angekuwepo angeweza kuwa ameshasema kitu, lakini kwa sababu yupo kule anaendelea na mambo mengine ya kutengeneza mega church, so sidhani kama amepata hata muda wa kuongelea kitu hicho, au kama kaguswa na kitu fulani mpaka imfikie yeye mwenyewe kuongea mambo hayo. Yes.
Kwa upande wako labda wewe unalionaje ile swala vuguvugu ilivyokuwa? Wewe kwa upande wako umeonaje? Na labda hujakaa hujawaza kwamba labda utunge nyimbo yenye staili ya hiyo, watu kuelimisha jinsi Mungu anavyotakiwa haabudiwe?
Sijakuelewa style ya nani sasa?
Yaani hujakaa wewe kama msanii ukiona kuna maudhui au kuna vitu ambavyo vinaenda ambavyo sio sawa, unakaa unawaza, una create kwamba niandike nyimbo ili watu waelimike kuhusiana na jinsi wanavyoabudu Mungu, wanatakiwa muabudu Mungu wa aina gani. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoona kwa Zamaradi, Zumaridi, Zumaridi, Zamaradi, Zumaridi. Okay, kwa jinsi ulivyoona, haujakaa hujawaza kusema mimi kwa vile msanii wa hip hop na ni mtumishi wa Askofu Gwajima, hebu niandike nyimbo jinsi hii ili watu waelimike.
Yapo matukio mengi sana ambayo yanatokea. Hayo mambo yote uliyosema na mengine ambayo hujayasema yapo kwenye nyimbo ambayo inaitwa Mateka. Nimekwambia usiishi kama mateka. Kwenye dunia unatakiwa ujitume kwa sababu dunia mabadiliko. Afu nimekwambia Mungu wetu wa Mathayo ndio Mungu wa Zakayo. Mungu wake Elia Bwana ndio Mungu wa Paulo. Mungu alimtuma Lutu Sodoma ikaangamia, ndio Mungu alimtuma Nuhu kujenga na ikatimia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hapo inakuonyesha Mungu ni nani. Umeelewa? Usiishi kama mateka kwa dunia, unatakiwa ujitume. Usiishi kama mateka kwenye dunia, unatakiwa ujitume. Sasa mambo ya kukaa pale unakaa eti Mungu wangu yuko Tabata. Yaani Mungu yuko Tabata afu baadaye Mungu anakamatwa anawekwa polisi. Huo ndo unaitwa umateka. Kwa hiyo hutaki kuishi vile. Kwa hiyo nadhani nyimbo zipo tu. Yaani vitu vinatokea lakini sisi nyimbo tayari tunazo. Kwa hiyo haina haja tena kuandika vitu vingine. Tunaandika vitu vingine ili watu wapate kubarikiwa na wakiwemo nao pia wapate kubarikiwa.
Okay, watu wanasema kwa nini mnafuata usasa, yani mnabadilisha yale maudhui ya nyimbo za dini jinsi zilivyokuwa zimezoeleka, na kwa nini sasa hivi mnakuja kiusasa, mnakuja na singeli na taarabu, mnakuja na hip hop kama hivyo wewe ambao unafanya?
Ni kwa sababu nyakati zinabadilika. Nyakati zile za zamani zilikuwa nyakati za kwaya. Sawa eh? Zikaja nyakati za solo artist, watu solo artist, baada ya solo artist sasa hizi zimekuja nyimbo za waimbaji ambao ni wa kawaida, kina Rose Muhando nao wamesha bado wanafanya vizuri, wamepita bado wanafanya vizuri. Sasa hizi sasa hichi ni kizazi kingine cha kisasa cha hip hop.
Umeona bana? Kwa hiyo inabidi twende kuimba nyimbo tokana na wakati, nyakati jinsi zilivyo. Nyakati zinavyobadilika inabidi tubadilike nazo, ila na sisi tupate kumsifu Mungu, tupate kuwaimbia watu kutokana na wakati vile ambavyo ulivyo.
Kwenye mziki wa Injili kuna pesa sana. Tunaona Bongo Flava nao ni watu wanapiga pesa ambao wanaimba mziki ya kidunia. Wanatajirika watu, baadhi ya wasanii kadhaa. Turudi kwenye upande wa dini, na mnaimba style sasa hivi mnasema mnakuja kiusasa. Mnapiga pesa kama wanavyopiga wengine wa nyimbo za kidunia.
Sisi swala la pesa hatujaekea maanani sana, isipokuwa kutoa sadaka ni jambo zuri, ila sisi hatujaekeza sana pesa eti tupige pesa, no. Kwanza of course mimi najizungumzia mimi binafsi. Mimi nafanya kazi, namuomba Mungu sana, napiga magoti, nafanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo napata pesa ya kukidhi mahitaji. Kwa hiyo mimi lengo langu ni watu wapate kubarikiwa kupitia nyimbo zangu. Lengo langu ni mziki wangu ukue. Sawa? Nikishakuwa mkubwa nitapata kondoo kwa upesi zaidi wa kuwachunga, kwa sababu ya mimi nishakuwa mkubwa. Nikitua Morogoro, Jango Mlokole katua Morogoro. Kondoo anajaa, napata kuwachunga. Na bahati nzuri tuna makanisa ya Ufufuo na Uzima kila kona ya Tanzania. Nikiwa namaanisha kila mkoa na kila wilaya. Hiyo tukiacha nje ya nchi. Yeah. Yeah.
Okay, kwa upande wako hii talanta ambayo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu ilikuja kabla ya kuokoka, uokovu, au ilikuja baada ya kuokoka ukasema hebu mimi kumbe nimuimbie Mwenyezi Mungu kwa staili hii? Au baada ya hapo kabla hujaokoka kuna staili ambayo ulikuwa unaimba au ulikuwa na msanii kipindi hicho watu wanakufahamu wana hip hop
Mimi kabla sijaokoka hichi kipaji kilikuwepo. Nadhani baada ya kuokoka ndio kikabarikiwa zaidi. Kwa sababu nilikuwa nikisikiza zile nyimbo za hip hop, nilikuwa nikizisikiza zile nyimbo kipindi sijaokoka, nilikuwa nikisikiza nyimbo za kina AY, Fid Q, wasanii wengine wa hip hop. Yaani nakuwa nataka kitu, nasema hii michano kwa style ya Biblia, nitawezaje? Biblia sijui wakati huo. Nitawezaje? Kwa hiyo ikawa inanikizi mimi kusoma kipindi sijaokoka.
kipindi hujaokoka
Ikawa inanilazimu mimi kusoma Biblia, kuijua ili tu nipate kuandika mashairi. Sasa nikawa nashindwa kwa sababu nilikosa mtu wa kunielekeza jinsi ya kusoma Biblia na kunifundisha vizuri. Baada tu mimi kuokoka, baada ya kuhudhuria mafundisho ya kanisani, kila kitu kikawa rahisi na kila kitu kikafunguka, na
kusoma Biblia.
nikaanza kurap kutokana na vile Biblia inavyosema. Yes.
Okay, labda sasa kidogo utupe kidogo labda mimi sija kusikia vizuri kiundani ukiimba live. Tunajua ukiimba kwenye mziki, kwenye ringtone, ukiimba kwenye beats, watu unakuwa ni tofauti na live eh? Labda unaweza ukatuimbia ambavyo live ambavyo tofauti na vile ambavyo nimekusikia kwenye.
Wameshavua mask waliomiss kupumua, swala la uhai wao Bwana Mungu ndo anajua. Pale wamekosea wanapaswa kutambua, kupiga goti kutubu, Mungu wetu kumtambua. Hivi ni popo kweli, pengine mipango tata, mmoja ale yeye, wengine wapige kwata, pigwa chapa ama mwisho wa dunia, ndo maana dunia tata. Watu wanapiga goti, wengine wanapiga umbea, wale wanapiga pombe naona kama wanakosea, wale wanampinga Kristo pale atakapotokea, na hapo punde Mungu wetu ndipo atakaporejea. Mungu wetu wa Mathayo ndiyo Mungu wa Zakayo, Mungu wake Elia Bwana ndio Mungu wa Paulo, Mungu aliyemtuma Lutu Sodoma ikaangamia, ndio Mungu aliyemtuma Nuhu kujenga na ikatimia. Kaijenga safina, safina ikatembea, wale waliobaki wote wazazi wao kaangamia. Kama Mungu wa Isaka Bwana ndio Mungu wa Yakobo, laundi hii Bwana Mungu sasa natokea temeni. Usiishi kama mateka kwenye dunia, inatakiwa ujitume. Dunia mabadiliko. Ya, iko namna hiyo aise.
Okay, labda jitambulishe kabisa rasmi jina lako ambalo labda watu hawajasikia mwanzoni jinsi nilivyokutambulisha.
Yeah, naitwa Jango Mlokole, natoka Ufufuo na Uzima, gospel hapa.
Bwana huyo tulikuwa na Jango Mlokole na muumini wa Askofu Gwajima, na ameongea vitu vingi sana ambavyo kiundani hatujaweza kuvijua na labda hatukuvifahamu kuhusiana na waumini wa Askofu Gwajima na waimbaji wa Askofu Gwajima ni watu wa gani. Tunajua kuna mziki tofauti tofauti na hapa miziki yote wanaifanya. Na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV na nyuma kamera Regan Mlisho, na wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe ili upate video kibao ambazo tumezifanya hapa. Thanks, one love.